Si alama za vidole, si nyayo za miguu, ni kanuni za Jasiri Muongoza Njia.
Moja kati ya DJs wa muda mrefu, pengine watu wanakuwa wanamsikia, DJ Two Shot, habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Katika kumbukizi ya kwa mwaka mmoja kumkumbuka marehemu Ruge Mutahaba, rafiki yetu, bosi wetu, baba yetu, kitu gani ambacho wewe binafsi kama DJ Two Shot umekaa naye kwa muda mrefu, unakikumbuka, unakimiss kutoka kwa bosi Ruge Mutahaba?
Cha kwanza ninachomkumbuka Bosi Ruge, unajua wasomi wengi akishasoma kidogo tu, akiitwa sehemu yoyote ya kuzungumzia kitu chochote lazima aongee maneno ya Kiingereza aidha 6 au 7 au 8. Lakini kinachonishangaza bosi wangu ni msomi, tena ni msomi haswa. Lakini katika masuala yake ya kiutendaji mara nyingi sana huwa anapenda sana kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Na nilishawahi kumuuliza hilo swali, alicheka sana, akaniambia, akanifukuza na ofisini kwake, akaniambia tu Shoti, hebu ondoka bwana, usinipotezee muda.
Kitu ambacho nakikumbuka sana na nitaendelea kukikumbuka kutoka kwa mpendwa wetu Bosi Ruge ni unapokuwa umekwama kwa shida ambayo wewe unaiona kubwa sana, alafu ukienda kwake ufumbuzi ambao anakupatia yani mpaka unajiona mi boya nini. Naweza nikasema kitu kama hicho kwamba yani unaona hii shida imekuwa kubwa, alafu kutana na yeye yani subiri kidogo. Sasa ukisubiri, unapokutana naye akikupa ufumbuzi unaona hivi nilishindwa kuwaza hivyo.
Bosi Ruge kwangu mimi ndo mpaka hapa nilipofika, kwamba yeye ni kocha wangu ambaye mimi kanishape mpaka niko. Unajua mimi nilikuwa napenda sana TV, nionekana mimi niuze nyago kwa zara mwenzangu Msanga Ngongele kwa Dibibi huko mwana bwana Masanganya, lakini akanikataa akaniambia, Mbwiga, star bwana sio mpaka utokee kwenye TV watu wakuone. Star ni zile kazi zako ambazo wewe hata watu wakikusikia bila kukuona, lakini wewe unakuwa star.
Katika mwaka mmoja wa marehemu Ruge Mutahaba, bosi wetu, rafiki yetu, baba yetu, umeshafanya naye kazi muda mrefu. Ushaongea naye, ushafanya interviews mbele ya kamera, ushai kuongea naye nyuma ya kamera. Kuna Watanzania pengine ambao walikuwa hawamjui kwa mapana na marefu kuliko angalau kwa sisi ambao tumejua hata kwa asilimia chache. Kitu gani ambacho wewe unakimiss kutoka kwa bosi Ruge?
Sasa mambo yako mengi. Mambo yako mengi, lakini maisha kwa ujumla ya Ruge kwenye maisha yetu sisi wengine wote ndio ambayo tunayamisi, kwa sababu nikisema maisha maanake sio kitu kimoja, maanake maisha kule kupenda kusikiliza. Unajua, yeye alikuwa kiongozi, lakini mkiwa kwenye kundi la watu wanatakiwa kufanya maamuzi ya project fulani au jambo fulani, ha dictate, yani alikuwa haji na majibu yake, haji na maelezo yake, alafu mkaitikia. Anakuja na issue anazimwaga, alafu mtu yoyote hata mfagiaji anaweza akatoa wazo na likawa jambo. Kwa hiyo nayamisi maisha ya Ruge kwenye maisha yetu.
Yeye ndo aligundua kipaji changu mimi kuwa nina uwezo wa kufanya kazi redioni. Kipindi hicho mimi nilijiunga na Clouds mwaka 96. Ilikuwa Arusha. Kule tulikuwa tunadili na mambo ya club tu. Kipindi hicho tulikuwa hatujaanzisha bado redio Clouds. Baada ya muda fulani ndio ikaja ikazaliwa redio mwaka 99. Yeye ndo aligundua kuwa Two Shot tunaweza tukaanza naye redio.
Mimi kwanza kikubwa ningelipenda kuwasisitizia wengi kwamba ni vizuri unapoenzi mtu basi heshimu yale ambayo aliyaomba, hususan yale ambayo alikuwa akiyarudia rudia sana. Yeye alikuwa akirudia rudia sana. Sijui kwa nini, lakini mara kadha wa kadha kukuwa kuna changamoto zote alikuwa anasisitiza kwamba jamani, mimi siku ambao sipo hapa kifizikia, msithubutu kujilizaliza. Tena wengine humu mna machozi ya karibu kama nini. Sitaki hayo mambo. Nataka msherekee, nataka muenjoy. Ninyi hamna uwezo wa kuamua lini nipo na lini sipo. Huo sio uwezo wenu. Lakini mna uwezo wa kufanyia kazi yale ambayo mnahisi ni muhimu kutoka kwangu. Alikuwa anasisitiza mnahisi, kwa sababu anasema yeye ni binadamu vile vile. Kwa hiyo anaweza akawa na mengi ambayo yana uwerevu na mengi ambayo ni ya kawaida. Kwa akasema yale ambayo unahisi ni muhimu yafyonze, ishi nayo. Lakini ishi kwa njia ya kunicelebrate. Kwa sababu hata wewe, akaa anatuambia kwamba hata wewe, hata mmoja wenu akitangulia kabla yangu, naomba na mimi niwe kinara wa kucelebrate mchango wa maisha yenu kwangu.
Mimi namkumbuka kwa kutoogopa kufanya maamuzi. Maamuzi yoyote yale makubwa madogo, yani alikuwa haogopi kufanya, na ndicho kitu ambacho watu wengi ametuachia. Kwa mfano, kuna neno moja ambalo alikuwa anapenda sana kuliongea kwamba kama unafanya kazi alafu unaona kazi yako haina changamoto, basi ni kama umefika mwisho hivi. Yaani kwamba kama ubora wako unashuka, yani usiogope kufanya kazi ukakosolewa, usiogope kufanya kazi kwamba na hiyo umeharibu, yani hapo ndo utakuwa. Lakini ukiona unapiga kazi yani fresh tu, hamna bosi alokupigia simu, hujapata simu sio kutoka labda kwa mtu yote ambaye labda umefanya ripoti, anasema yani hiyo ni moja ya kosa ambalo wewe utakuwa unalifanya na inabidi ulione kwamba mbona sasa hivi na miezi 6 sijawahi kuandikiwa barua yoyote labda ya kwamba labda ni mamlaka fulani umeisema vibaya na nini, kwa sababu anasema hiyo wewe ndio inakufanya unakuwa.
Mimi Ruge haswa alichokuwa ananifurahisha ni namna ambavyo alikuwa haogopi kukuruhusu ukakosea. Pamoja na kwamba wakati anakupa majukumu alikuwa anakupa katika mazingira ya kikazi na alikuwa na matarajio na malengo, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba huyu nimempa na ndio kwanza mchanga katika eneo hili, na najua kabisa atakosea na najua kabisa atateza, ataanguka, lakini sijali, sitamwambia chochote, sitafanya chochote. Baadaye wakati umekosea na umeteleza, akiwa kwenye mazingira ya uongozi atakuhukumu na atakasirika kwa mujibu wa mazingira ya uongozi uliopo, ila baadaye atakwambia kabisa kwamba siku nyingine kadhaa zitapita, akwambia kwamba bwana, ile ilikuwa muhimu. Sasa utajifunzaje? Unatakiwa utumie akili yako. Kwa hiyo sasa pale umejifunza, japo ni ngumu. Natamani hata mimi nipate walau punje ya hiyo karama. Ni karama ya kuwa na muda wa kufanya vitu vingi na watu wengi na kila mmoja kuachana naye kwa kuridhika na kile kilichofanywa. Ile ilikuwa ni karama ya kipekee. Yaani ilikuwa kila unapopata audience na Ruge, iwe dakika 5, iwe saa 1, iwe dakika 40, iwe siku nzima, haijalishi. Madam anakupa fursa ya kukutana naye, alikuwa na karama ya kuweza kushusha vitu ambavyo ni sahihi, nyenzo ambazo zinaweza kutumika kivitendo katika maisha yako na ukaishi unazikumbuka hizo nyenzo. Hiyo ilikuwa karama ya kipekee. Namna sasa alivyokuwa anaweza kutengeneza uwiano wa kukutana na kuwapa nyenzo watu wengi wakati mmoja, ile kwangu mimi nasema ile ni Mungu tu. Ile sio, ile ni Mungu tu.
Kumbukumbu ya Jasiri Muongoza Njia.